Hapa na kazi ya ujenzi wa sekondari ya kijiji ambao leo ndio tumeuzindua rasmi kwa kuanza kuchimba misingi. Hii inatokana na wananchi wenyewe kuomba kujenga shule ya sekondari ili kusogeza huduma.
Niko hapa kwa ajili ya zoezi hili la ujenzi wa sekondari ya kijiji cha Busekwa. Kusema kweli leo ninashukuru sana uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mheshimiwa diwani wa kata hii Mheshimiwa Deleli. Uwepo wao ni sana kwa wananchi, kwani wananchi wameomba siku nyingi sana ujenzi wa sekondari hii. Watoto waliokuwa wanatoka maeneo haya walikuwa wanapata tabu sana kwenda shule nyingine iliko shule mama, maana katikati kuna mto, nyakati za mvua wamekuwa wakishindwa kwenda. Lakini baada ya wananchi kuliona hili na kulizia, basi kwa pamoja wameungana na kuanzisha ujenzi huu.
Wadera baba na bamayo Minza Lemwala zangu watu wa Busekwa, kwanza niwashukuru sana kwa siku ya leo kwa kujitokeza kwenu. Mimi kama mheshimiwa diwani wenu nilikuwa ninapata shida sana kwa watoto wetu. Unajua kila kitu unapotaka kufanya kitu lazima ufanye tathmini. Wakati mimi nataka kujenga sekondari ya shule ya sekondari ya Matale inayoitwa Isendero, nilianza na tathmini. Niliangalia watoto waliofaulu kutoka shule ya msingi Matale kwenda Bujashi. Nikakuta kuna watoto zaidi ya 400 wamefaulu kwenda sekondari. Lakini watoto waliokuja kufaulu kwenda chuo kikuu walikuwa ni watoto wawili. Nikaangalia kwamba watoto hawa si kwamba hawana akili, akili walikuwa nazo. Lakini shida kubwa iliyokuwepo ni jinsi ya mazingira walipokuwa wakitoka Matale kwenda pale Bujashi. Kwanza kulikuwa na mto. Ina maana mto unapojaa mtoto anabidi atoke pale Matale aende Mikoroshoni, aje huku Isangijo ndo aende. Kwa hiyo mazingira yale yalikuwa yanamfanya mtoto asiende kusoma vizuri. Lakini tumejenga sekondari sasa hivi. Hali ya watoto wanaonekana wana akili. Kwa ndugu zangu wana Busekwa, ni mwisho na mimi nikaangalia tena, nimefanya utafiti. Nikaangalia watoto wa Mwakiru na Suha na Busekwa na Nyasia, wengi hawafaulu vizuri, lakini nikaangalia shida ni nini? Shida sekondari iko mbali.
Mmefanya jambo la kupongezwa, na ndani mwake mwa jambo hili mlilolifanya lina baraka pia. Mlene rwachiza hene. Unapomjengea shule mtoto, kuna baraka inayokufuata bila wewe kujua. Ukuyobona mambo gakalenyoka angu mlenelelwa bila kumana kikinibo likalenyoka chiza. Kumbe kwa sababu uliwekeza nguvu na fedha kwenda kumjengea mtoto. Kwa nawapongeza sana wana Busekwa kwa uamuzi huu wa hekima wa kuanzisha shule hii. Na mimi kwa niaba ya baraza zima la madiwani wilaya ya Magu na kwa niaba ya halmashauri yangu ninaahidi kwenda kuwashika mkono kikweli kweli. Ukiongelea wasimamizi wa mafungu na bakawi wa mafungu ka wilaya na bisa badogo bana, mwenyekiti wa halmashauri na kamati yake ya fedha na mkurugenzi. Kwa hiyo kitendo cha kuja hapa, mjue kwamba mnaye msemaji kule wa kuwasemea ninyi wana Busekwa. Mnaye mtu ambaye anaweza akasema, jamani, nilifika Busekwa nikaziona nguvu za wananchi namna walivyo umobisumelile angu chene. Banda kusemba nsingi. Kwanza nawapongeza hata kina mama leo. Nimeona mnapiga. Tangu niwe mwenyekiti wa halmashauri ninakaribia sasa miezi tangu mwezi wa 12 mwaka jana. Leo ni miezi karibia 10 tuseme. Niko mwenyekiti wa halmashauri. Tumezunguka sehemu nyingi na Deleli. Sijawahi kufika mahali nikakuta mpaka kina mama babu chaka magembe na makoreo kuchimba msingi. Ni Busekwa peke yake, ongereni kina mama. Lakini pia ndani mwake humo nimeona kina baba wazee. Baba hongereni. Hongereni sana. Nimeona vijana wadogo zangu wote, vijana wenzangu. Njoo hapa mdogo wangu. Njoo.
Nakupongeza sana. Mnamwona huyu? Uruna la kwenga oni lolelole chiza. Na kwina kagopipa. Sasa naomba niahidi mambo haya. Tupenge leo wangu. Tupinge sasa. Mkinihakikishia kwamba huu ujenzi wa kunyanyua maboma utakamilika ndani ya mwezi mmoja, kwa maana mwezi huu wa 10 na wa 11. Mkikamilisha mwezi wa 11 maboma hapa, halmashauri italeta mabati na mbao, sawa, mwezi wa 12, ili mwezi wa kwanza watoto wasomee hapa. Hili hatujalifanya hapa tu. Hili hatujalifanya hapa tu. Hapa Kongolo, kata ya Kongolo kuna shule inaitwa Maguta. Tumepeleka milioni 34 za mapato yetu ya ndani ya wilaya. Tumeifungua shule inaitwa Maguta hapa. Tangu niingie madarakani nikiwa na miezi 6 tu. Tumepeleka milioni 34 tukaezeka. Tukamaliza kuezeka toto ya nalipu. Wanafunzi bande kuingia kusoma. Sio hapo tu, Isendelo anayoisema Deleli. Tumepeleka milioni 14 za mapato ya ndani. Tukaezeka, tukapiga lipu, watoto wako ndani wanasoma. Tumetoka hapo tukaenda Nyasato, iko huko Jinjimiri Ndagalu. Tumepeleka milioni 34 shule ya sekondari Nyasato. Tumeezeka, tumepiga lipu, watoto wanasomea ndani. Kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa Jumatatu iliyopita. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wana Busekwa, nguvu mlizoziwekeza hapa hamjapoteza. Mlene wachiza wadogo bana, hamjapoteza. Tupo kule wilayani na ndio maana hata Deleli tunazidi kushikamana naye. Tumefanya ziara wilaya nzima ya vyanzo vya mapato, tuhakikishe kwamba tunakusanya fedha kwa wingi ili tuzilete kuja kujenga madarasa, kujenga mahospitali ili watu wapate huduma kwa karibu. Jamani, urithi wa pekee uliobaki hapa duniani, na Deleli amesema ni elimu. Mlene wachiza wadogo bana.